Kwanza nikupe hongera.
Sawa sawa.
Hongera sana. Hongera sana Bwana Philipo.
Nashukuru sana mzee.
Maombi yako yamepitiwa na wajumbe. Jina lako limechaguliwa kuwa mtumishi wa shirika hili. Karibu sana.
Asante, nashukuru mzee.
Unashukuru?
Nashukuru sana aisee.
Okay.
Kweli nimeamini Mungu ni mwema.
Ndio, Mungu ni mwema daima.
Basi sawa.
Ndio. Kwa hiyo nafikiri sasa tukakuelekeza na sehemu zako za kazi.
Mimi mzee nimekuelewa.
Ndio.
Nimekuelewa, tena nimekuelewa sana.
Sawa sawa.
Na mimi naomba nikuahidi kitu. Nitafanya kazi tena kwa nguvu, uaminifu, utiifu. Naomba uniamini.
Haina shida. Haina shida.
Sawa.
Tumeshakuamini. Tukisha kuteua tumekuamini.
Sawa na.
Kwa sababu hii mitambo ndio tutakayotumia.
Hey babe. Nataka nikushike waone marafiki zangu. Oi, mambo.
Unaogopa leo?
Niambie. Vipi? Nimekuja na mwamba leo. Nataka mazaga.
Yeah.
Sasa hapa Tibe, unajua mambo yangu eh.
Naam.
Sasa hivi shemeji yako anapenda tango na maembe. Hebu kwanza nipe bei zake.
Mimi filamu nimepata wateja, maana familia ikiongezeka ndio wateja wameongezeka. Tangu bado kuna mabadiliko kidogo. Maana tangu moja kwa ni 200 sasa ni 500 tangu hiyo.
Hamna shida, hivyo vitu kidogo kwangu. Unanijua na wewe. Wewe nipe tu.
Poa poa. Ya shilingi ngapi?
Hebu nipe kwanza kifungashio kama
Okay, sawa. Kimesha shilingi ngapi? Maana kuna migelo, kuna 300, kuna 400. Nitaka okay, kitaka kufuata 300 hapa kinatosha kabisa.
wowote. Nataka vitu vichache tu, sitaki vitu vingi.
Mwenyewe mwana Simba mwenzangu. Kwa hiyo
Baby, mwana Simba. Wewe ukianza mambo ya chama sasa hivi, hebu mimi nipe vitu niwahi.
kwa hiyo familia yetu familia ya Mo.
Nawahi kutengeneza juice.
Hii timu yangu ni Taifa Stars tu.
Okay. Okay, sawa. Kwa tango za business. Embe kuna ila hapa moja 700, 500, 400. Lakini kwa sababu ya bwana Shemela ya 400 tutakufanyia matatu buku.
Wewe unakuja hapa hapa. Siku nikienda sokoni unakuja hapa hapa.
Unaona? Kwa hiyo siku nyingine karibu bwana, ukifika muulizia Anko Chea. Huyu kwa jina nyumbani anatambua kama Tibe. Njoo msokoni uliza Anko Chea utakupata kabisa.
Shukrani sana bro.
Unaona? Karibu bwana, amefurahi kujua kweli.
Nitakuwa nikikutoa matunda kwa Tibe.
Unaona? Ukifika.
Baby, mpe hela sasa.
Okay, ase shukrani sana. Nafikiri hesabu yetu akaa matunda 2000, mfuko 300. Kwa hapa kama 2500. Wewe fika sokoni ulizia ankochea. TV ile jina la nyumbani.
Naona Aya basi, ngoja mimi nisoingilia mambo ya wanaume.
Mimi namuulizia mimi. Okay, mimi
Babe. Chukua chenji. Mimi kuna shoga yangu namwangalia tu mara moja.
Okay bwana chenchi, nafikiri matunda ni 2000, mfuko wa 300, kwa hiyo jumla chenchi itarudi shilingi 7,000 ngapi? 7,700. Sasa unaona, lakini sio mbaya, 7,500 leo. Bwana Sheme.
Haina shida mwamba, haina shida mwamba.
Sasa baby.
Msusi.
Msusa, umemisi siku nyingi sana.
Sana.
Mama, msusa unauzaje?
100 100 fungu.
Najihudumia.
Nimefikiria huku.
Sawa. Nyanya zenyewe zipo.
Chukue ngapi? Nyanya zipo bana.
Si unajua nyanya.
Vyote vipo. Tatu inatosha.
Chukua 500.
Okay. Unapopenda vitu vingi nadhani kabila la vyote. Hebu moja, mbili, tatu, nne, tano. Mama, kama ulivyonipa msusa inatosha. Baby, kuna kingine tena?
Mboga za majani tayari.
Kitunguu. Kitunguu ninacho, nyanya ninayo.
Matunda.
Matunda nimeshachukua mama. Mbona mfuko nao mkubwa hivi? Hapana, nashukuru sana mama. Hivi tu vinanitosha mimi.
Nashukuru sana.
Haya, basi. Bebe. Inatosha. Sipe kitu kingine.
Hamna kitu umechukua. Maziwa.
Asante mama. Kila kitu kipo, alitaka tu mboga za majani na nyanya. Haya, basi tutakuja siku nyingine mama.
Warudishie
Haya,
Asante, nashukuru. Karibuni sana.
Haya, asante mama. Haya, nashukuru sana. Karibu tena. Haya, wasalimie. Baby, nimechoka.
Yaani kutoka hapo tu.
Baby, umenizungusha kote huko. Nimechoka bana.
Ndio maana nakwambia fanya mazoezi. Ushakuwa na manyama mzembe.
Nipe maji bana.
Sio yamalize sasa.
Bado tunaendelea. Sina tena nyumbani.
Bado tunapiga mazoezi. Kwanza tujakimbia kwa miguu. Tutapaki baskeli, tutakimbia kwa miguu.
Nimekusubiri muda mrefu.
Wacha.
Umechelewa hivyo.
Kama tunajiandaa sana. My sweetheart.
Eh? Kuna chai hapa? Kuna matunda, najua sana unapenda tango.
Wacha.
Kwanza nikulishe tu.
Tunaiondoa tu kiasi.
Okay.
Wow.
Ni tamu? Okay.
Alafu kuna kitu pia nilikuwa nahitaji tuzungumze.
Ndio.
Unajua kwa sasa watu wanawekeza sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wazo
Ndio.
kuliko kutegemea ajira kwenye makampuni ya watu, ni vyema na sisi tukaanza kujipanga taratibu taratibu, tukafungua biashara yetu ya kueleweka.
Yes, ni wazo zuri. Ni wazo zuri sana. Yaani ndio maana nakupenda Philipo.
Sababu unajua sisi ni binadamu bwana. Kuna leo upo hapa, lakini kuna siku kibarua kitaota nyasi, ukasikosa pa kushika.
Yes, ni wazo zuri. That's why nakupenda Philipo. Kwa hiyo usijali.
Wow.
Tutaifanyia kazi. Sawa. Mbona muda umeenda hivi? Philipo yuko wapi? He? Hapatikani. Hey, baba huyo. Karibu. Sasa mbona unanipita hivyo jamani? He? Kuna ugomvi mimi na wewe? Nikumisi. Sasa huko utoka.
Sio nzuri.
Pole. Shida ni nini?
Tafadhali Mariam, nakuomba uniache.
Nakuachaje sasa kwa mfano? Wewe ni wa kwangu.
Nimetoka kazini nimechoka, yani nahitaji kupata muda mwingi wa kupumzika.
Tutapumzika wote hapa. Kuachi mtu. Sawa.
Naomba uniache.
Nikuletee maji. Au unataka juice?
Hivi Kiswahili ni kigumu sana, si ndio?
Nikuletee nini, wine? Mbona unanifokea fokea? Umekuwaje?
Unaweza ukaendelea na shughuli zako zingine.
Wewe nani unapiga usiku huu? Mimi ndo mke wake ndio.
Mke wangu. Mke wangu. Mariam. Vipi, kuna msiba?
Bibi anaumwa. Najua bibi ndiye aliyenilea mimi.
Sasa kama bibi anaumwa